Asante sana, asante sana mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Dau la Elimu. Tuko hewani moja kwa moja kutoka katika studio zetu za hapa jijini Nairobi katika barabara kuu ya kuelekea Mombasa. Jina langu ni Frank Otieno na kama kawaida basi hii leo tuko na mada ambayo bila shaka itakuwa na wasisimua wanadau wa elimu katika pembe zote za Jamhuri ya Kenya. Ninao wageni wangu ambao ningependa kuwatambulisha kabla tuende katika taarifa zetu, ambapo niko naye Jane Waithera ambaye ni mshikadau maalum sana katika kipindi hiki, vile vile amekuwa akitusaidia kuchambua masuala mengi tu. Karibu sana Jane. Alafu vile vile kando yake ni dada kutoka shule ya wasichana Starehe, jina lake ni Juliet Mbogori. Karibu sana mwalimu. Kando yake pale ni dada Josephine Mua ambaye ni mwalimu katika shule ya sekondari ya wasichana ya Alliance. Wote tutakuwa tunazungumza nao katika mambo yanayohusiana na makaribisho ya wanafunzi wa kidato cha kwanza walioripoti shuleni katika wiki hii ambayo tumeikamilisha. Naam, kabla ya hapo basi tuende katika taarifa zetu ambapo Kenya inapoendelea kujizatiti kuwapa watoto elimu kupitia mpango wa elimu bila malipo. Mojawapo ya changamoto ni miundo msingi katika baadhi ya shule hizo hususan za msingi. Mfano ni shule ya msingi Onyando katika kanda ya Ogot Got usalama na samahani, hapo ni kama wananikanganya kidogo, hiyo itabidi warudishe chini kidogo. Na katika ukiangalia shule hiyo basi tulikuwa tumeuliza swali katika mitandao yetu ya Twitter ambapo tunasema kwamba je, shule hiyo inawapa haki wanafunzi hao ambao waliripoti shuleni juzi tu kwamba ili wajipatie elimu ya msingi, na ni wanafunzi wa darasa la kwanza ambao wameingia shuleni alafu wako katika mazingira kama hayo. Ndiposa basi katika mtandao wetu wa Twitter tuliwauliza na kuna baadhi ya maoni ambayo yametolewa, hususan swali ambalo linajitokeza ni kwamba je, viongozi wa siasa wako wapi katika eneo hilo? Hiyo shule ni shule ambayo imetia aibu kidogo. Kwa hivyo wanadau wa elimu na wale ambao wanapenda elimu basi inabidi muangalie kwamba swala hilo ni swala la aibu. Kwingineko ni kwamba waziri wa usalama na kaimu waziri wa elimu Fred Matiang'i ametangaza kuwa hatajadiliana kuhusiana na swala la uhamisho wa walimu wakuu. Matiang'i ameongeza pia kwamba wanafunzi wa shule za sekondari wasioishi kwenye mabweni hawapaswi kudaiwa ada zozote. Alizungumza kwenye warsha iliyojumuisha maafisa wa utawala na wale wa Wizara ya Elimu, anavyoarifu Mark Namaswa.
Taasisi ya mafunzo ya utawala yani Kenya School of Government ilifanyika eneo la Waziri Fred Matiang'i kutoa msimamo wake kuhusu suala tata la uhamisho wa walimu wakuu unaoendelea.
We are not going back on any of that decision. If anybody hopes there is a transfer that is going to be rescinded, or if you throw a tantrum and hope that we will change our mind, we are not going to change our mind.
Matiang'i akitoa amri ya hatua kuchukuliwa kwa wanaofurusha walimu wakuu wapya shuleni. Visa vikiripotiwa kaunti za Makueni, Bungoma na maeneo mengine.
And I'm asking all regional commissioners in this room and the county commissioners, that is how we are going to operate. In cases where MCAs and all manner of quangos are interfering with what we are doing in the education sector, arrest them. And let's take them to, yes, let's take them before a magistrate so that the magistrate will read the law.
Matiang'i amedai kuwa baadhi ya wanaopinga uhamisho wa walimu wakuu wana masuala fiche wanayojaribu kubana.
We are now discovering schools that had debts, 62 million, 42 million, 30 million. Money borrowed fraudulently and hidden, spent with these characters who are defending these principles, who want them to remain. They don't want them to remain because they love them. They want them to remain to perpetuate the culture of corruption.
Mojawapo ya masuala nyeti yaliyojadiliwa leo ni usajili wa wanafunzi kujiunga na kidato cha kwanza.
In day schools, the students are supposed to pay nothing. Now, because of this strange culture which we have lived with, as I said, this criminal thinking, people believe that we should find a way of making money. We should find a way of making them pay something.
Ameongeza kuwa serikali imetenga shilingi 22,244 kwa kila mwanafunzi, ikibainika maeneo ya pwani kama Kilifi na Kwale Idadi ya waliosajiliwa kidato cha kwanza inasalia chini ya asilimia 25 ya wanafunzi waliotarajiwa.
We are not going to talk about marginalization and discrimination forever. We must attack it now by educating our children.
Kadhalika, shule zinahitajika kubadili rangi za mabasi yao kuwa njano kufikia Machi tarehe 30, nao wanaojiunga na kidato cha kwanza maeneo ya pwani wakipewa hadi Ijumaa ijayo kufanya hivyo. Mark Namaswa, KTN News.
Asante sana Mark Namaswa. Kwingineko ni kwamba kwenye suala lilo hilo la uhamisho wa walimu wakuu, chama cha walimu KNUT tawi la eneo la Mashariki kupitia kwa kiongozi wa eneo hilo Kingston Miungu kilitoa tamko lake.
To the issue of principals in our secondary schools. Some principals accepted the transfers willingly, others took them because they were actually fearing to be intimidated by the TSC. This is because the TSC, when it was doing these transfers, they did not consult the head teachers, they did not consult the principals, they did not consult the stakeholders. And therefore, if somebody had been consulted, probably somebody who had prepared himself. Because when you look at a school which has got 120 students, and then you are taken to a school, I mean, to a school which has got 120 students, coming from a school which has got 400 students, that is actually demoralizing that principal. If somebody has to be transferred, he should go to a school of its equal, either in the population or even in performance. And therefore, that is why we are seeing some of those transfers, although the principals took them, they were very punitive. TSC should have considered. As a union, we said we are not, we are somehow supporting the transfers, but those head teachers, I mean those principals who had a big reason not to take those transfers, we told them to lodge the complaint with us, because if they went to the TSC themselves, they would be intimidated. You would have gone there. So far, I think nobody has come because probably they are fearing to be intimidated. But we are saying as a union, transfers are not bad.
Na wakati huo huo, wawakilishi wadi watano waliofikishwa katika mahakama ya Makueni baada ya kutiwa nguvuni na polisi hapo juzi kwa kumzuia mwalimu mkuu mpya wa shule ya sekondari ya St Joseph waliachiliwa kwa dhamana. Watano hao walitiwa nguvuni katika shule ya sekondari ya wasichana ya St Joseph Kibwezi kwa kumzuia mkuu mpya wa shule Rose Kirago kuanza kazi. Watano hao ni Nicholas Maitha wa wadi ya Thange, Jades Kalunda wa Kikumbulyu South, Miriam Musyoka na Janet Ngina. Kesi hiyo itatajwa tarehe 15 mwezi ujao. Na basi mtazamaji, wanafunzi wa kidato cha kwanza waliripoti shuleni wiki hii katika shule mbalimbali nchini. Wanajiunga na wenzao waliozoea mazingira ya elimu ya sekondari, na hivyo ipo haja ya kuwapa mazingira mwafaka ya kufurahia maisha ya shule ya sekondari kuanzia siku ya kwanza. Dau la Elimu imewapata baadhi ya wanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya kitaifa ya wasichana ya Starehe katika kaunti ya Kiambu na kuwapa fursa ya kutoa jumbe zao za maisha mapya katika elimu ya sekondari. Hebu wasikilize.
Mwanadau la elimu, jina langu ni Aura Nitanyambura na nina furaha kujiunga na shule ya upili ya wasichana ya Starehe kutoka shule ya msingi ya Camelville. Baadhi ya vitu vinavyonipendeza katika shule hii ni jinsi wanagenzi wanavyowapokea kwa mikono miwili na mazingira ambayo ni ya kuvutia macho. Vyumba vya kulala navyo ni vya kupendeza bila kusahau malazi yetu ambayo huhakikisha hatupatwi na baridi. Usafi umepewa kipaumbele katika shule hii na kuna mpangilio mwema. Asanteni.
Hamjambo wanadau la elimu, kwa majina ni Nancy Wango Maina. Nina furaha sana kujiunga na shule ya wasichana ya Starehe. Nilisomea shule ya Gongoro ya msingi iliyokuwa katika gatuzi la Nyeri na wilaya ya Mathira. Ninashukuru sana kwa kuwa nilipokelewa vizuri na wanafunzi wa Starehe na walituonyesha upendo mwingi sana, pia na walimu ambao wana urafiki na ambao wanafunzi pia hawabagui, kwani kwa kuona sisi ni tulijiunga juzi na wao wameishi hapa. Wanatupokelea vizuri, wanatuonyesha upendo.
Katika upande wa bwalo tunapewa chakula ambacho ni sawaziko, tunapewa protini, carbohydrate na vitamini. Upande wa lishe bora wako sawa.
Jambo wanadau la elimu, jina langu ni Yvonne Njoki Jack. Nimefurahi sana kujiunga na shule ya upili ya wasichana ya Starehe. Nilikuwa nikisomea katika shule ya msingi ya Alba katika gatuzi la Kirinyaga. Kwanza, ningependa kumshukuru Mteremezi kwa kunipa nafasi ya kujiunga na shule hii, kwani ilikuwa ni matarajio yangu. Vile vile, pindi tu nilipojiunga na shule hii, nilifurahia nilivyopokelewa kwa mikono wazi. Wanafunzi katika shule hii ni wenye bashasha na furaha gaya. Vile vile, bwalo la shule yetu ni bwalo nzuri sana kwani ni safi kabisa na pia ni maridadi. Shule yetu ni maridadi sana kwani kuna mabustani ya maua katika kila wakati na pia sare ya shule hii iko sawa. Ni hayo tu kwa sasa kwani nina mengi sana. Shabash. Hamjambo wanadau la elimu. Jina langu ni Yvonne Njoki Jack. Nimefurahi sana kujiunga na shule ya upili ya Starehe. Nilikuwa nikisomea katika shule ya msingi ya Alba katika gatuzi la Kirinyaga. Kwanza, ningependa kumshukuru Mteremezi kwa kunipa nafasi ya kujiunga na shule hii. Pindi tu tulipokaribishwa katika shule hii, wanafunzi walitupokea vyema, mtu angehisi ni kana kwamba yuko nyumbani kwao mle mle nyumbani. Usafi katika shule hii ni wa hali wa juu, kwani wanafunzi wamepatiwa kazi mbalimbali katika sehemu mbalimbali. Kwa muda mfupi niliokuwepo, nimeona kuwa walimu ni wa kupendeza, kwani wanasikizana na wanafunzi vyema. Wanafunzi katika shule hii wako na nidhamu ya hali ya juu na pia wanaheshimu wakubwa kwa wadogo wao. Nina mengi sana ya kusema, lakini nitafikia hapo kwa sasa. Shukran.
Hamjambo wanadau la elimu. Jina langu mie ni Winnie Barongo na nina furaha ya kujiunga na shule ya upili ya wasichana ya Starehe. Nilisomea shule ya mayatima ya Margaret Okali. Ningependa kumshukuru Rabuka Ruzuku kwa kuwa amenijalia na nimeatia maguu yangu katika shule hii ambayo ilikuwa ni ya ndoto yangu. Kwanza kabisa ningependa kuongea mambo ambayo ni chanya shuleni humu ambayo yamenifurahisha mno. Kwanza kabisa majengo ya shule hii ni bora, yanakupa wasaa na yanakupa motisha ya kutia bidii ili nao kwenye siku za usoni ujijengee majengo kama haya ya kisasa. Makaribisho ya shule hii ni mema. Wanafunzi ni karimu, wanakukaribisha kwa furaha na wanakuelekeza mahali unatakiwa kuwa, mahali huu, wakati hupi na mahali gani. Pia wanakuelekeza mwalimu huyu ni yupi, ni wa somo lipi, na katika shule hii unastahili kufanya mambo gani na ni masharti gani unastahili kuyatilia maanani. Ningependa kuwaambia wanafunzi na ningependa kuwaasa kuwa wale walioko kwenye shule za umma, kwenye shule za kiakademia, wajitahidi mno, wasife moyo, wawe na hari ya kujiunga na shule ya Starehe kwa kuwa ni bora na ni bora zaidi nchini. Asanteni.
Asante sana. Hawa ni wanafunzi barubaru kabisa ambao wamejiunga na kidato cha kwanza katika shule ya Starehe. Na hivi nikizungumza ni kwamba tuko na mwalimu wao humu katika studio, mwalimu Juliet Mbogori. Hawa ni wanafunzi wako hao? Mliwapokea jana?
Tunapokea siku ya Jumatatu.
juzi na Aha. Kwa hivyo ukiangalia wanachangamkia mazingira ama
wamefurahia kabisa. Wako nyumbani.
Ndio. Mtazamaji, basi katika mada hii ya leo tunazungumza kuhusu maisha ya mwanafunzi wa kidato cha kwanza na jinsi anavyokaribishwa na jinsi anavyopaswa kutunzwa katika mazingira haya. Manake wewe na mimi tuna historia ambayo huenda ikawa si nzuri sana kufuatia jinsi ambavyo tulikuwa bullied. Ile bullying ambayo ilikuwepo enzi zile nadhani siku hizi haipo. Ndiposa basi katika swali letu la Twitter tunakuuliza kwamba tuelezee uliyoyapitia siku yako ya kwanza katika kidato cha kwanza. Tuelezee uliyoyapitia katika siku yako ya kwanza ulipojiunga na kidato cha kwanza. Nakumbuka mimi nilipojiunga na shule moja kule Nyanza Kusini, nilijikuta katika bweni ambalo si langu, sikuwa najua kwamba si bweni langu. Nikaingia mle ndani kimakosa, wakasema mbona amekuja, amejileta. Sasa wakaja pale wale vijana ambao wa kidato cha nne wakaniletea njozi ya viatu. Nilipiga rangi kuanzia saa 1 jioni hadi saa 4, bado napiga rangi tu, na natumia rangi yangu ambayo nilikuwa nimekuja nayo. Kwa Kwa hivyo mambo kama hayo kwa kweli hatutarajii kwamba yawafike watoto wetu wanaojiunga na sekondari kwa sasa. Kwa hivyo basi tungependa tuzungumze hii leo na hao walimu na washikadau katika swala hili zima kwamba je, tuwape mazingira yapi wanafunzi hao wanapokuwa wanajiunga na elimu ya sekondari. Na wewe basi kupitia kwa Twitter ningependa utuambie wewe mwenyewe ulipitia mambo yapi katika shule ya sekondari. Tuanze nawe Madam Josephine Mua. Kabla tujakuja kwako basi tunachukua pumziko fupi, alafu baadaye tukirudi basi mada hii itakuwa imenoga. Usiende mbali. Huku ni kuniambia.
This is KTN News.
Whether you're playing or watching, there's something for everyone at Betin. Betin, cheza nasi, bet nasi.
The biggest political stories.
Sisi tulikuwa tumejipanga tukijua tumeshinda uchaguzi.
Uhuru Kenyatta can have his own election.
There's no doubt that he was tortured.
The state of the nation.
Voter has a right to choose his leader.
These are the guys who are supposed to be breathing fire.
We should be talking about the reasons.
The Supreme Court was just reinforcing what the Constitution says.
Political punchlines from the archives.
And it's only by our action they will know that we mean business.
Power iko kwa wananchi.
Setting the nation's agenda.
Order number 7, statements.
By the law established.
So help me God.
Sunday edition.
Watch KTN News round the clock on Signet Channel 32, DSTV Channel 274, GoTV Channel 94, Zuku Channel 14, and on Bamba TV Channel 2.
Na William, mimi nitakuwa naenda nyumbani.
Na hakika tunaenda Canaan.
Kiapisha.
The punishment for high treason, it is death.
Fight corruption or resign.
How can you sell dumu moja kwa Mombasa County kwa 3,000?
Wamefanya upuzi hapa, wanakula CDF kila siku, wanafikiri ni yao.
How can a thief audit a thief?
Let us dedicate and rededicate ourselves to doing it and to renewing this nation.
We shall organize and organize and oppose what we have not been consulted.
Wait for consultations. Let us get work done.
To give us your views on that, and in fact,
officers, you've talked about the forms 34A that
was a political decision.
But you accepted the judgment. We have to get down and determine that.
Everything is debatable.
The goal is to win.
We fail to even hold our leaders accountable.
Watch KTN News round the clock on Signet Channel 32, DSTV Channel 274, GoTV Channel 94, Zuku Channel 14, and on Bamba TV Channel 2.
We are revitalizing TVET, putting up TVET institutions across the country. We must make sure that we get a return on investment on this TVET institution by ourselves, ensuring that we encourage and we change the attitude of the Kenyan people towards TVET institution.
This is KTN News.
Asante sana mtazamaji. Sasa karibu sana katika awamu hii ambapo basi tunachangamkia mdahalo huu ambapo hii leo tunawakaribisha kwa moyo mkunjufu wanafunzi wote waliojiunga na kidato cha kwanza katika shule za sekondari kote nchini, ili tukiwa na matumaini kwamba walimu wote ambao walihusika katika kuwasajili shuleni basi waliwakaribisha na kuwapa mwelekeo mzuri tulivyoona pale katika mfano uliotolewa na wale wanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya wasichana ya Starehe. Vile vile tumejiunga naye katika studio, yuko nasi sasa Jonathan Maina Wesaya ambaye ni mtafiti wa masuala ya elimu, ambaye ni mkurugenzi katika shirika la Discovery Learning Alliance, ambayo ni shirika ambalo huwa linashughulikia masuala ya elimu katika maeneo yale ambayo yana changamoto za kupata huduma za elimu. Karibu sana ndugu Jonathan.
Kaka Frank.
Safari ilikuwaje bwana?
Safari ilikuwa nzuri. Nilikuwa nimempeleka kijana wangu wa kwanza ambaye anaitwa Jonathan Maina Junior kwenye St. Joseph's Rapogi kule Migori.
Usiseme, maanake hiyo shule ndiyo nilisomea mimi. Nilisoma St. Joseph's Rapogi form 1N mpaka form 4N.
Yeye amesajiliwa kule kwenye form 1 red. Jumba la Raila.
Wako na bweni la Raila huko siku hizi. Raila tutatumalize hichi. Kila mahali Raila hapo.
Yuko kule.
Kwa hivyo kuna bweni la Raila huko.
Bweni la Raila kule.
Ndio.
Na nasema ni kilomita 240 kutoka nilikozaliwa mimi Butere.
Maanake wewe kwenu ni Ukaenda hadi kule Nyanza Kusini.
Nilifunga hiyo safari. Nikakwenda kule kwa sababu nilikuwa nimeahidiana na kijana wangu.
Ndio.
Ukifanya vizuri kwenye mtihani wako, kule utakapoitwa nitakupeleka. Akaitwa St. Joseph Rapogi. Nikajaribu kutafuta shule nyingine, akaniambia baba, tulikuwa na miadi kabla ya mtihani.
na wewe Ndio.
Miadi ilikuwa ni nitakapopita mtihani utanipeleka kule nitakapoitwa. Nikamwambia sawa, tafunga kibwebwe nikupeleke.
Aisee, nakupa hongera sana kwa kumpeleka mtoto shuleni, na mtoto huyu basi tunamwahidi kwamba sisi tuko walezi wake, basi tutakuwa tunafuatilia elimu yake, tuone kwamba masomo yake yanakuwa mazuri. Walimu wote wa shule ya sekondari ambapo nilisoma hiyo shule ya Rapogi, basi nawapa hongera sana kwa namna ambavyo mnafanya kazi nzuri mpaka mtu anatoka kule Butere kote kule analeta mtoto kule Nyanza Kusini. Asante sana. Haya basi, kabla sijaendelea sana, ningependa basi kuwakaribisha kina dada ambao tuko nao hapa ambao ni walimu na watu ambao wanapenda masuala ya elimu ya watoto. Nianze kwako Jane Waithera. Jane Waithera, Kwanza ninakupa hongera kwa namna ambavyo unawashughulikia wasichana wenzako ambao wanaishi na ualbino. Na hivi nikizungumza ni kwamba yule binti aliyeshinda katika mtihani wa KCPE ni rafiki yako sana, Golda.
KCSE.
KCSE.
KCPE.
KCPE.
Ilikuwa KCPE.
KCPE. Golda, ako wapi?
Ameshajiunga na kidato cha kwanza na ni rafiki yangu sana.
Ndio.
Nimekuwa nikimwelekeza tangu mwaka wa 2014 na nadhani safari imekuwa mzuri kwake.
Sasa alijiunga na shule gani hiyo?
Sijajua sababu nilikuwepo vijijini nikifanya kazi wiki iliyopita, lakini nitafuatilia na wazazi wake, lakini nina taarifa alishajiunga.
Kweli.
Sababu wakati nipo Kakamega walikuwa wameshasafiri Nairobi kuja kujiunga na kidato cha kwanza.
Manake nakumbuka alikuwa anafuatiliwa na shule nyingi tu, alikuwa she was spoiled for choice. Unakumbuka? Hadi Wakenya wakaanza kuongea katika Twitter na Facebook kwamba
Ukishafaulu kila mtu anakutamani sasa. Lakini watu pia hawajaangalia imechukua hatua zipi kuhakikisha mtoto kama yule ameweza kuwa mtoto wa kwanza katika nchi. Ni sawa ni msichana aliyetokea kuwa mwanafunzi bora nchini, lakini pia hatuwezi kusahau changamoto ambazo yeye mwenyewe katika ile shule aliyosomea alikuwa yeye peke yake ndio ana albinism pale. Kwa hivyo alikuwa mwanafunzi wa tofauti. Ni sawa alikuwa amejumuishwa pale, but tunahitaji pia kuangalia wanafunzi wengine wote labda wenye wana mahitaji maalum kwenye shule za msingi kuwa wanashughulikiwa, na serikali imeweka mikakati thabiti ya kuhakikisha kuwa elimu jumuishi inashughulikiwa. Kwa mfano kupata maandishi makubwa, kupata miwani, kupata vitabu vya kusomea ambavyo vina maandishi pia makubwa. Hizo vitu zote kwa Goldalyn hakuzipata, lakini bado aliibuka mshindi. Kwa hivyo tunachohitaji kujifundisha kwake yule mtoto ni kuwa akili watoto wanazo, hakuna mtoto ambaye hawezi kuperform vizuri, lakini pia serikali, wazazi, walimu waendelee kuwatia motisha, kuwatia moyo na kuwahusisha na kuwashirikisha kwenye mbinu ambazo zitawasaidia kukua the best version.
Asante sana. Alafu sasa kando yako hapo tuko naye dada ambaye anahusika moja kwa moja na masuala ya kuwatia moyo wanafunzi katika shule ya Starehe, na unafanya ushauri na saha kwa wale wanafunzi wako. Kwanza nakupa hongera kwa kazi hiyo, Madam Juliet Mbogori.
Nashukuru.
Madam Juliet Mbogori, hebu tuelezee kwamba wanafunzi wenu pale Starehe wanapitia mchakato upi maalum ambao unamhakikishia kwamba ana amani rohoni anapoingia pale? Maanake pale nakumbuka nilimwona mwanafunzi mmoja pale akizungumza, yeye ametoka katika shule ya mayatima. Kwa hiyo mwanafunzi kama huyo ni mtu ambaye anapaswa kupewa attention specially, ambapo ili tumtie moyo, tumpe ujasiri shuleni. Mnawashughulikia vipi wanafunzi kama hao?
Nashukuru sana Bwana Frank. Kwanza kabisa tunapanga vikao.
Ndio.
Tunapanga vikao na wanafunzi, tunajadiliana, tunakuja na mikakati ili wakati ambapo wanafunzi wa kidato cha kwanza wanawasili tuko tayari. Alafu sisi tuko na ile tamaduni yetu tunaita school mothers.
School mothers.
Mama mlezi. Nao ni wanafunzi wa kidato cha pili.
Ndio.
Sasa unapata kwamba kabla hawajaingia shule tunaongea nao vizuri, tunawaambia pia nyinyi mlipokelewa vizuri, nanyi pia muwapokee wenzenu vizuri.
Vizuri.
Sasa hiyo ndio tunatilia maanani sana. Kwa sababu unapata wengine pia wanakuja kutoka familia ambazo
wanajiweza.
Wanajiweza na wengine pia wanajikakamua. Sasa lazima wapatiwe, waoneshe mapenzi.
Naam.
Hiyo ndio tunaisisitiza sana.
Umenikumbusha maana hata sisi tulipokuwa tunajiunga na kidato cha kwanza miaka hiyo iliyopita, tulikuwa tunapewa mtu anaitwa guardian. Unapewa baba ambaye ni babako mlezi shuleni pale, yeye ni kidato cha 4. Sijui pale Rapogi bado inaendelea namna gani?
Bado kuna msingi kama huo. Tulivyofika baada ya kumaliza maandalizi ya mtoto kujiunga na shule, tulifika pahali walimu wakatuambia sasa hawa si watoto wenu.
Mwakabidhi rasmi sasa.
Wako shuleni rasmi, wamepata sare rasmi, mmelipa karo, sasa tuachieni nyinyi, ondokeni. Watoto watashughulikiwa na watashughulikiwa kwa njia mwafaka.
Ndio.
Mapokezi yalikuwa ni mema.
Shule ni kubwa, kuna watu wengi, lakini walimu ambao walikuwa wanashughulikia ratiba ya kuwasajili hao walimu wanafunzi walikuwa wamejitahidi, kwa sababu nadhani siku niliyokuwa kule tarehe 9 mwezi huu wa kwanza mwaka 2018, takriban wazazi zaidi ya 400 tulikuwa pale.
Wanafunzi.
Unasubiri kuhudumiwa.
Saa 2 asubuhi tulikuwa tuko pale, tulikuwa tunasubiri kuhudumiwa.
Ndio.
Sasa walimu walijitahidi kutusaidia, lakini ilikuwa ikifika wakati ukimaliza kumsajili mwanafunzi wanakuelekeza, wanakuambia sasa hapa mwanafunzi amekuwa mtoto wako amekuwa mwanafunzi, amevuka upande huu mwingine, sasa tuachie. Lakini wewe unaweza zuru shule uonyeshwe mambo mengine. Mimi nilipata pale mwalimu akanipeleka kwenye mabweni, akanipeleka kwenye sehemu ya walimu kukaa, akanionyesha matokeo ya mwaka uliopita mtihani wa kidato cha 4, akanielekeza, akanionyesha, akaniambia mtoto wako sio mtoto wa kipekee, kuna watoto wengi hapa.
Naam.
Mwaka uliopita kidato cha 4 walikuwa na watoto 305
305.
waliofanya mtihani wa kidato cha 4. Akaniambia sasa wako watakuwa miongoni ya hao. Na akaniambia wote 305 walipita mtihani, ni mmoja kati ya hao 305 ambao hakufanya mtihani, alikuwa na ugonjwa, lakini wengine wote walipita.
Kwa hivyo walipita.
Yeah.
Huwa ni hivyo, hiyo shule yetu huwa sio mchezo bana. Sisi maana tumesoma katika shule ambayo hiyo shule by the way ndio shule ambayo ambamo alisoma bana Dalmas Otieno, alisoma huyu MP wa Homa Bay Town, Opondo Kaluma and of course Frank Otieno.
Aha. Aha. Pondo Kalima na Frank Otieno.
Asante. Alafu Madam Josephine Mua, wewe ni mwalimu katika shule ya sekondari ya Alliance, shule ambayo inatajika sana.
Naam. Naam. Naam.
Tuelezee kwamba katika ile shule mnapokea wanafunzi wa sampuli ambayo mbalimbali, yule ambaye ametoka kijijini kabisa hajui hata mjini ni wapi, lakini amefika pale, maanake shule ile amepata alama zinazomleta pale.
Naam.
Mwanafunzi huyu mnamfanyaje ili ajihisi kwamba yuko nyumbani, asione kwamba yeye ni duni anapoona mwingine analetwa pale na gari la Prado?
Nashukuru Bwana Frank kwa hayo makaribisho na pia hilo swali.
Ndio.
Jambo la kwanza ni kuwa wakija pale tayari kama alivyosema dadangu ambaye ni Juliet, ile shule ya upili Alliance huwa na ratiba, huwa na mpangilio maalum ambapo wanafunzi wakija katika kusajilishwa kwao wanakuwa na ule mpangilio maalum ambao unawaelekeza jinsi ya kufanya nini utaratibu wao.
Ndio.
Na zaidi ya yote pia skuli huwa na hiyo ratiba ama mwelekeo ambao tukishapata wanafunzi wote tunawajumlisha kwa pamoja, kisha tunawapeleka kitengo kimoja baada ya kingine. Kama vile siku ya kwanza baada ya kujiunga Jumatano, ambapo tuseme asilimia 99 waliweza kuwasili. Kwa hivyo basi baada ya hiyo siku iliyofuata ambayo ni Jumatano, moja kwa moja tulianza ratiba yetu ambapo ilikuwa ni makaribisho, kupea mwelekeo wa mazingira ya shule kama vile ambavyo ndugu yetu alivyosema hapa. Wanapelekwa kwa jua ni shambani ni wapi, chumba cha mankuli ni wapi, vya kulala ni wapi, vyumba kila mtu akajua na chake. Na zaidi ya yote pia katika kama ni chumba cha mankuli kuna zile tabia ambazo zinaambatana na kula, kwa sababu wote kila mtu ametoka katika mazingira tofauti tofauti.
Aha. Ndio.
Kwa hivyo in English you call them etiquette.
Yes.
Kwa hivyo kuna yule ambaye mwalimu ama walimu ambao labda wamepewa wakati kama ule wa kuwaelekeza ni vipi wanavyostahili kula ama tabia ambazo zinastahili kufuata wakati wa kula. Baada ya hiyo pia kama ni sehemu ya michezo pia huwa kuna mwalimu ambaye kitengo chake pia ana ratiba yake kuwapeleka pale akawaelekeza na aina nyingi za michezo pale. Kisha katika hiyo pia tunaenda chini kwa chini hadi kwenye kila somo. Unapata mwalimu mkuu wa Wa Kiswahili tuseme kwa mfano, ama biolojia, anakuwa na kipindi na wanafunzi wote kwa pamoja, kisha wanaelekezwa tu jinsi ambavyo biolojia inakuwa kila kitu. Kwa hivyo wanapewa mwelekeo mwafaka kiasi cha kwamba mwanafunzi akianza moja kwa moja amejua nini haswa analohitaji kulifanya. Kwa hivyo tayari ukishapewa sare hiyo siku ya kwanza, huwa wote wanafanywa kuwa sawa. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye anajihisi duni, na wote ambao wamekuja pale wakiwa na maki sawa. Kwa hivyo usijihisi kuwa mwenzako ametoka katika familia ambayo ni ya tabaka la juu, umetoka tabaka la chini. Pale hakuna utabaka kabisa, wote ni sawia wanafunzi. Na wanahamasishwa na wanaelezwa kuwa wamekuja hapa ni kwa ajili ya maki, hatujakuja kwa ajili ya hela ambazo ama fedha ambazo mzazi wako anazo.
Aha.
Kwa hiyo tunakuwa sote tuko sawa.
Hebu nikuulize Madam Juliet, wewe labda enzi zako zile ulipokuwa unasoma, huenda ikawa ulipitia hali fulani. Kwanza ulisoma shule gani?
Mimi nilisomea shule inaitwa Nakuru Day.
Nakuru Day.
It was a provincial shule ya provincial.
County. Ah, kweli kweli.
Ya county.
Ah, Aha.
Lakini ilikuwa imevuma sana hizo siku. Tulikuwa tunavuma sana.
Ndio. Najua lazima ujipigie debe.
Kama wewe.
Sasa tuelezee enzi hizo. Hii mambo ama masuala ya bullying. Ulikuwa unaonaje?
Kwanza hiyo ilikuwa shule ya kwenda, unaenda asubuhi unarudi jioni.
Ah, shule ya kutwa.
Shule ya kutwa.
Aha.
Na hapa unapata kwamba mimi nafunza shule ya ambao wanalala.
Boarding school.
Wana boarding school. Ha? So unapata kwamba changamoto yangu ile kubwa kabisa ilikuwa ukienda shule jioni ukirejea lazima ufanye kazi nyumbani. Alafu pia kulikuwa na vitu kama vile televisheni hivyo hivyo vinakudistract. Lakini hawa unapata kwamba hawa hata kama kuna distractions kidogo, pia unapata kwamba
Juliet, naomba tuongelee masuala ya kidato cha kwanza. Anapoingia pale mwanafunzi, je, anajikuta katika mazingira ambayo ni mageni sana. Hajazoea kuwaona wasichana kiasi kwa wale ambao wanamaliza sasa wanasema sasa we are going to campus next year. Where you are from one useless girl. Mambo kama hayo, how do you
Hiyo mambo unasema bullying.
Ndio.
Kwetu hiyo tumekatisha kabisa. Kwa sababu tuna encourage ile nilikwambia hapo awali, tuna watu tunaita school mothers.
Ndio.
Au school mothers tunawafunza mapenzi na tunawatunuku zawadi. Ule ambaye atakuwa school mother bora zaidi anatunikiwa zawadi. Sasa unapata wengine wanang'ang'ana ili wawe Good mothers.
Wawe good mothers.
Sasa unapata hiyo bullying hatuna sisi. Tunakatiza hivyo.
Na enzi zako wewe uliposoma ulipitia bullying kidogo?
Hata mimi sikupitia bullying. Mimi sikupitia bullying.
Sema kweli.
Kweli kabisa. Kweli kabisa. Sikupitia bullying mimi.
Anasema kweli huyo?
Nice.
Mimi sikupitia bullying mimi. Hiyo shule ilikuwa na nidhamu kabisa, kabisa kabisa.
Ndio. Je.
Inajulikana.
Na wewe upande wako shuleni ulikosoma, kwanza ulisomea shule gani?
Nilisomea shule ya wasichana ya Chinga, ipo Nyeri.
Chinga. Nyeri ndio.
Nyeri County, Othaya huko.
Ndio.
Pale nahisi nilipokelewa tu vizuri. Ilikuwa shule ya kulala kama Starehe na Alliance tuseme. Lakini tofauti tu kwangu ilikuwa sasa pale ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza kujiunga na shule ya kulala. Pili, nilikuwa tu mwanafunzi wa kipekee ambaye alikuwa na albinism. Na unaona pale sasa ndio umeshajiunga, hujawahi kuona wasichana zaidi ya 500 pamoja. Sasa hata kama walimu walishanipokea vizuri, wakati sasa umeenda bwenini kule, Umeachiliwa sasa kule sasa kwa wanafunzi.
Sasa umeachwa, sasa umeachiliwa.
Nadhani siku za kwanza nilikuwa mpaka nawaza kama nitoroke. Hawakunidhulu, lakini ulikuwa unaona wanavyokutazama, wanavyoongea ongea.
Ni kweli, ni kweli. Homesick ile inakuja.
Yes. Sasa sikuwa naelewa kitu gani wanakisema. Lakini unaweza pia ukajua watu ambao wanakusema kwa uzuri. Na sababu wale pia nahisi tulikuwa wote watoto, labda walikuwa wana maswali mengi.
Ndio.
Alafu pia hayo maswali hawakuwa wana ile confidence ya kuniuliza mimi, mbona huyu yuko tofauti, mbona yuko hivi. Hakuna mtu alikuja kuniuliza hayo maswali. Lakini nilikuwa tu sikuwa nimetulia pale, sababu nilikuwa kila saa ni mimi tu like I stood out. Sasa kila kitu I was an easy pick. So nahisi kitu kilichokosa pale kwangu mimi, nilikosa labda mwelekezi ambaye alikuwa ananielewa na mahitaji yangu. So hata kama nilikuwa Nimeshapita mtihani, ni sawa, nimejiunga na shule ya kawaida. Hata shule ya msingi nilikuwa nimesomea shule tu za kawaida, but pale tulikuwa tumeshazoeana na wale watoto.
Maanake miaka hiyo 8 mmezoeana sasa.
Tumezoeana, but pale nilivyoingia hivi, kitu ambacho nilikikosa ambacho natamani kila mwanafunzi labda apate ni kitu kinaitwa mentorship. Sababu ningepata labda mtu ambaye anaelewa kwanza albinism. Mimi mwenyewe sikuwa najielewa. Mimi mwenyewe singeweza hata kuzungumza mbele ya watu. Tena hata ningezungumza sikuwa nimeelewa hali yangu. Kwa hivyo ilinipa changamoto sana ku fit in. Ya, lakini tuseme tu muda ulivyokuwa unaendelea nilienda nikianza kugain confidence.
Yes.
Saa zingine nazungumza, saa zingine najiwekea, najinyamazia, nakaa kando, sina marafiki hivyo. Lakini ilifika wakati sasa nikaamua sasa tumelipa ada sawa, tunafanya mtihani sawa, walimu ni wale wale.
Ndio.
Sasa ikawa nikaanza sasa mimi mwenyewe initiative ya kujitetea.
Na kujiamini.
Lakini yani nilishaanza kujiamini.
Shikilia hapo hapo. Ndugu Wesaya, huyu dada ameleta swala ambalo ni muhimu sana. Kwamba basi ina maana kwamba walimu katika shule wana jukumu maalum ya kutambua baadhi ya matukio spesheli, kwa mfano tukio lake, kwamba labda kuna mwanafunzi ambaye yuko katikati ya wanafunzi wenzake hapa ambao wanafunzi wenzake bado hawamuelewi. Sio lazima awe na albinism, lakini huenda ikawa kuna yule ambaye ametoka katika mazingira ya yatima kabisa. Kwa hivyo anaposikia wengine wanazungumza kuhusu babake, oh my dad is coming home tomorrow, mambo kama hayo, walimu wafanye vipi?
Kaka Frank, ningependa kuhadithia kisa ambacho kinanihusu mimi mwenyewe.
Ndio.
Nilipokuwa kwenye shule ya msingi hadi darasa la 8 nilifunzwa kwenye madarasa mengi walimu walikuwa wanatumia lugha ya Kibaluya.
Ndio.
Hadi darasa la 8.
Basi
mwalimu mkuu alikuwa anakuja Ijumaa kwenye gwaride anatuongelesha Kiingereza.
Kiingereza.
Sasa Kiingereza changu mimi nilikuwa nasikia mwalimu mkuu Ijumaa.
Ndio.
Na anakwenda, alikuwa hafunzi. Nilipotoka
angelipata Matiang'i enzi hizo angekipata cha mtamakuni.
Nilikuwa kwenye kaunti ya Kakamega. Kwa bahati nzuri ama mbaya niliitwa shule ambayo ilikuwa ni kaunti ya Bungoma. Nikakwenda kule. Lakini ndugu zangu na dada zangu wakubwa walikuwa wamekwisha timia kuingia sekondari. Nilikuwa nasoma vitabu vyao. Nilikuwa najua kusoma na kuandika, lakini sikujua kuzungumza. Kwa sababu mandhari niliyokuwa nayo hakuna mtu aliyenisukuma nizungumze vizuri. Kwenda kwenye kidato cha kwanza nikapatana kwa mara ya kwanza na watu ambao walikuwa wanaweza kukizungumza Kiingereza kwa dakika 5.
Kwa dakika 5.
Nikashangaa, nikasema ulimwengu umepasuka. Hapa sasa mimi niko wapi?
Una maneno kweli.
Sababu Kiingereza mimi nilikuwa sikijui kukizungumza.
Na umeingia kidato cha kwanza.
Aha.
Kisha wewe.
Kidato cha kwanza.
Kisha.
Lakini leo hii namrudishia shukran mwalimu Lucy Omido kokote alipo.
Ndio.
Kwani kwenye vipindi vitatu vya kwanza vya Kiingereza nikiwa St. Mary's Kibabii Bungoma, aligundua akiuliza swali nilikuwa siwezi kuinua mkono, kwa sababu hilo swali ungelijibu kwa kuzungumza.
Bungoma,
Lakini akisema uandike jibu, Nilikuwa naandika jibu sawa, na nilikuwa na keti nyuma ya darasa.
Utaandika.
Tulikuwa wanafunzi 45. Mimi nilikuwa kwenye kona, nilikuwa namba 45 kule nyuma. Lakini huyu mwalimu akagundua kipindi cha tatu baada ya kujiunga na kidato cha kwanza, akaniita baada ya somo, tukakwenda nje, akaniuliza shida yako ni nini? Kwa sababu nikiuliza swali haulijibu, nikisema muandike unalipata.
Shida yako iko wapi? Sikuweza kumjibu. Akaniweka mijeledi, akaniambia nitakuchapa mpaka uzungumze. Na akaniweka na nikazungumza. Wakati nilipotoa sauti, akaniambia, kijana, sauti yako hii ni nzuri sana, wafaa uweze kuitumia.
Kwa hivyo huyu mwalimu aligundua,
Akanipeleka moja kwa moja kwenye kikundi cha kuigiza shuleni. So nikaingia drama. Akaniambia nataka utumie sauti yako hiyo. Leo hii niko mjini Nairobi, kutoka kitongojini Butere, napata pato langu kwa sababu ya kuzungumza.
Unatumia sauti yako hiyo sasa kujipa.
Kwa sababu rafiki mwalimu wangu alijua ni nini nilikuwa nacho, kipaji kilikuwa kipi.
Mtazamaji, kabla hatujaendelea, manake tunaenda mapumzikoni hivi hivi punde, lakini tulikuwa tumekuuliza kwamba tuelezee ulioyapitia siku ya kwanza katika kidato cha kwanza. Majibu yapo tu kochokocho hapa. Kuna huyu anajiita nani? Anajiita jina lake ni Anthony Langat. Anasema kwamba kila kitu kilikuwa mpya, nikawaza sana, lakini maisha yaliendelea. Kuna huyu Beatrice Machoka anasema siku ya kwanza kila kitu ilipotea sandukuni. Oh Jesus. Haya, kuna huyu Kigali. Kigali anasema kwamba monolization in a point, kwamba yeye aliishi juu ya mti. Ai, wa! Alikuwa anaogopa. Haya, all the form ones were seriously monolized. Tuliambiwa na wasichana wa kidato cha nne tufue nguo zao zote pamoja na suruali. Sorry. Hiyo imeteleza hiyo, lakini ni sawa tu, vijimambo tu hivi. Huyu anaitwa Cindy at Cindy amesema hivyo. Dennis Mayo anasema kwamba siku ya kwanza nilikuwa tu na atlas na kamusi ndio nilikuwa nasoma. Maanake bado alikuwa hajajifunza, hajajua kwamba mambo gani yanaendelea hapo. Crazy monolization, going without breakfast, uji, cause of anaogopa hata kwenda dining hall huyu, kwamba watu form 1, form 4 akimwona anaitwa Kitonyi huyu. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, ni majibu ambayo nafurahia tu hapa, watazamaji mnayatuma majibu haya mazuri tu mkisema kwamba mngependa kuona mambo yanabadilika kwa wale watoto wetu ambao tuko nao. Alafu kuhusu ile shule ambayo tulisema pale katika taarifa zetu, shule ya Onyando Primary kule Homa Bay ambayo ina miundo msingi ya ajabu ajabu, wanafunzi wameripoti katika darasa la kwanza wanaketi sakafuni. Kuna huyu bwana anasema kwamba justice to its pupils in its kind. Aha, anasemaje? Brian Roade anasema kwamba hii hali inasikitisha sana na anashangaa ni kwa nini viongozi wa eneo hilo wanapiga domo katika majukwaa ya siasa bila kujua kwamba mambo madogo kama haya yanawaathiri na kushusha hadhi yao. Mtazamaji, tunaendelea na mdahalo huu ambapo tunazungumza kuhusu hali ya makaribisho katika shule za sekondari. Wanafunzi wa kidato cha kwanza wamesharipoti katika shule zao mbalimbali. Tunataka tuwaone kwamba wako wanapewa mapokezi mazuri, wanavyosema wageni wangu katika studio kwamba fursa wanapaswa kupewa ili waingie katika shule hizo na wafurahie maisha ya elimu ya sekondari. Jina langu ni Frank Otieno, usiende mbali. Tukirudi basi katika awamu ya pili tutaendelea na mada hii zaidi.